Kuambia ajali zinaepukika, ajali zinaepukika. Pia vile vile tukifata sheria na taratibu za usalama barabarani, kwa maana kila mtu awajibike, mtumia chombo cha moto na mtembea kwa miguu, kwa sababu wote ni watumiaji wa barabara. Kwa hiyo kila mtu hawajibike kwa kufata sheria na taratibu sahihi za matumizi ya barabara. Tutaepusha ajali, wote tutakuwa salama.
Sawa, mimi ni washukuru sana. Labda kwa kumalizia, Koplo Kulwa, na wewe kipi cha kuwashauri?
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwa kuwashauri hawa watembea kwa miguu hasa wanapopita kwenye vivuko vya barabarani, sisi tunaangalia hasa kwenye hizi changamoto ambazo zinajitokeza. Hizi ndo zinazopelekea hasa madhara yanatokea wanapokuwa wanavuka, kwamba kuna wengine wakuta wanavuka kwenye hivyo vivuko wakawa wanaongea na simu. Kuna wengine wanakuwa wanavuka tunasema kwa kukurupuka au kwa kukimbia tu. Mtu anatoka upande mmoja anakatiza barabara kwenda upande mwingine pasipo kuangalia. Kwa hiyo sasa ni wajibu sasa wa huyu mtembea kwa miguu ambaye anavuka, anaashiria au anataka kuvuka barabara kutoka pande moja kwenda pande nyingine, kuzingatia zile kanuni sahihi anapokuwa anapotembea barabarani na anapohitaji kuvuka barabara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii itatusaidia au itasaidia kuepusha ajali ambazo hazikuwa zinaepukika, ajali ambazo zinaweza kuepukika kwa yeye kuweza kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia mwisho, kama kuna changamoto nyingine ambazo wasikilizaji wetu wanahitaji kutufikishia, ila kutokana na changamoto ya muda ambao umetutupa mkono, basi tutahitaji wafanye hivyo kwa kuwapa namba za mawasiliano, kwa maana ya namba za simu.
Naam, naam. Ndio.
Watapiga moja kwa moja au wataweza kutuma ujumbe wa mfupi kwa maana ya SMS kwenye simu, ambapo tutachukulia kazi ya huo ushauri wao au yale maswali yao ambayo wataiuliza, watapata ufafanuzi zaidi. Basi kwa namba ya simu ya taarifa hizo wanaweza kutumia kwenye namba ifuatayo ni 0658 37 60 16. 0658 37 60 16. Basi kwa taarifa zozote au kwa changamoto zozote za barabarani unaweza ukatuma kwenye hii namba, ukapiga simu au ukatuma ujumbe mfupi kwenye namba, basi changamoto yako itafanyiwa kazi.